Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, chimbo letu ni hili hili hapa eh. Hamna kuhama. Wewe cha kufanya subscribe, like, comment na share. Mbele yako ni Mangia, mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mangia, habari yako bwana?
Safi
Safi kabisa.
mzima kabisa.
Mzima bwana.
Habari za weekend?
Habari ni nzuri. Vipi mnyama tayari ameshatupwa nje rasmi.
Simba tu sisi mbona siku nyingi sana kama hatupo. Tangia siku nyingi, tangia mwaka jana. Tangia tufunga mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu. Ya nne tukajua juzi. Tukajua nyumbani, ya tano tukajua tena juzi. Nani Angola. Sisi hatumo.
Wao mlishakata tamaa kutoka mapema sana.
Sisi tangia siku nyingi. Baba ndani. Baba kafa na ukimwi, mama kafa nini? Sina ukimwi, ndani ya familia yetu nakufa na ukimwi. Kwa hiyo Simba anatoka, Yanga anatoka, Azam Singida. Zote. Baba nchi ni Simba.
Lakini bado Dar es Salaam Young Africa ana mchezo mmoja mkononi.
Mkono gani sasa? Mkononi. Hesabu za vidole. Ana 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 do. Ana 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 do. Ana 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 do. Ana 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 do. Hesabu za vidole. Kakweka sasa shapanda bei jwe. Kutoka shilingi 10,000 mpaka milioni 3.
Kalkuleta?
Zinapanda bei kutoka 10,000 mpaka milioni 3.
Wamesema Guantanamo Bay Zanzibar atoki nje.
Nikwambia hivi, kakuleta saa hizi zimepanda bei kutoka 10,000 mpaka milioni 3.
Kwa nini zimepanda bei?
Si sababu Yanga apiga hesabu za vidole kakuleta ndio zimepanda bei kakuleta. Ana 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 do. Ana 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 do.
Kama unahisi Dar es Salaam Young Africa anashindwa kuchukua pointi 3.
Nimekwambia hivi, wewe unampiga hesabu ayaya mfunge Fenerbahce, mpira huo upo. Hesabu za vidole hizo. Hesabu za vidole. Mwendo kama kumaliza Simba mwenye mpira wake na Yanga Afrika ni kumaliza mwendo kama kajana pointi 5 na makopo Simba na pointi 5. Kauni nyumbani.
Kwa nini awe amemaliza mwezi?
Sikaambiwa nyumbani na juzi kafungwa. Wao wanajua na Yai nyumbani moja moja. Usipige hesabu za vidole, piga hesabu za mpira
Ndio sasa na mpira.
za vidole. Ndio maana akakuleta rudia tena, zimepanda bei kutoka 10,000 mpaka milioni 3 madukani zimepanda bei duniani, watu zimepanda bei.
Bana Mangia, juzi kati hapa semaji alipiga kijembe akasema wale ambao mnaosema tajiri aondoke, timu tumeshamaliza, tunataka watupe posho. Vipi? Mpo au bado mmeshatawanyika?
Sisi afya dini, sisi tuko wachache afya dini, watu sita ndio wao. Mimi kauli ya Mbiu naomba waziri wa michezo Sabia Kidete, waziri wa michezo Paul Makonda akamate hawa sasa hivi vinywaji sasa vitembei sababu watu sita Bibi Dr. Mo Mnandi saba mchungaji na hiyo dongo msemaji wa kafa Kambagala wakamatwe.
Kwa nini wakamatwa na walishaomba msamaha?
Msamaha nini? Msamaha kila siku ni wao. Msamaha kila siku ni Dr. Mo, kila siku ajiri, kila siku ajirudia. Msamaha mpaka tushachoka sisi. Hatuwataki Simba.
Hamwataki, lakini ni mashabiki wa Simba.
Sio mashabiki wale wanafiki. Leo hii mwaka jana tuko na Mnandi. Anasifia Mo. Leo hii Mo hafai. Si msimu mzima sana Mnandi. Simba yetu kapewa.
Labda hafai kwa sababu kuna vitu vimetokea labda.
Vitu gani kama kipi? Timu inakwenda Angola. Kaipeleka Mo Angola. Kutoka mpaka Ethiopia. Ethiopia mpaka Angola. Nani? Ni Mo. Hoteli ya nyota 5 ni Mo. Gharama kula timu nzima, mechi nzima. Si Mo. Leo hii Mo sasa hafai, ana pesa. Juzi mkutano pale mwaka jana, miezi mitano iliyopita, mkutano mwaka jana 2025 mkutano mkuu pale Diamond Jubilee.
Mkutano,
Mbona kusema Mo ana shida?
lakini mkutano si uliisha kihuni.
Kabla haujafika wini, inasoma bajeti inasomwa bilioni 29 msimu 2026.
Inasoma.
Bajeti 2026 25 26 bajeti ya msimu ni bilioni 29 29 hiyo. Mo atoa bilioni 6. Bilioni 6. Leo Samoa pesa atoi. Si msimu mzima sana na Simba. Wao waite Kenya washaka wenyewe kwa viongozi wao wote.
Waliwatuma
Nani waliwatuma?
si viongozi wa Simba waite Kenya, afu wacheka wenyewe, wanazungumza kijiji, wanaomba radhi au kitu kama ni kesi. Leo hii makampuni yatashaungana kwa kwenda mahakamani kushtaki,
Kwamba
wanaliwa biashara yao,
wanaliwa?
wanaliwa biashara mtu na watu wao, wanasema ile jamaa ina sumu, kwa maana yake Coca-Cola, bia Serengeti, TBL, Afya, vile GSM zote zina sumu. Ni tatizo kubwa sana, maanake wametumwa na watu, kuna mtu kwa nyuma yao ndio maana akazungumza.
Unaishi labda wale walitumwa ni wao ni nani?
Wapo wanajulikana, hatuwataji sisi, wenyewe wanajua, wakamata kwanza ndio wataje wajibii Jibii Dr. Mo Mnandi mchungaji awataje, wakamate wote, akitoa nani? TBS sasa hivi iko matatani. TBS
Inaonekana haifanyi kazi.
Wanatoa viazi vibovu vile sumu, wanaua watu. Mimi ombi langu kuu, waziri wa michezo na waziri wa viwanda afanyie kazi, wakemee hao wakamate. Unaacha nini? Mnyonge mnyongeni mpeni haki yake. Ibara ya 21 inasema mtu unaki kuuliza, unaki kuuliza, kwani mbona kamatwa hawa mpaka leo nani?
Bwana, tukiachana na hayo, tunahamia ndani ya Simba Sports Club. Usajili wa dirisha dogo unaonekana kama umebuka. Unaonaje timu kupokea
Wale watu Chama, Oura, Uwemba, kwa golikipa kwanza, mtu watu wale, tuseme timu nzima yote yote, acha giza jipya, timu nzima. Maana yake tuwasajili, tunawalindaje? Wanahitaji walindwe. Hawana timu wachezaji, ndio mtu anaumia. Kipa hizo na kwenye kidole, wani kipa hizo kwenye kidole, wewe mechi cheze ile mechi ya kesho kutwa, kidole kaumia, maana hawajalindwa wale. Lazima nyimbo ukijenga lazima uwekee zindiko, wale zindiko hawana. Tusajili vizuri, wataumia tu, hawana kinga wale, lazima uwalinde, sio kuondoka, uwalinde vizuri wasiumie. Sio kuna nani Hussein Nangu sikaumia, Sio Hussein Nangu sikaumia, hana mpira, maana hana kinga wale.
wachezewe au unataka kusema mtaalamu anahusika pale?
Wewe kitaalamu lazima walinde. Mimi na kinga yangu mimi, hakuna mtu anayejua, na wote wana kinga yako, yote tuchezee, wasikutumie jini. Maana wewe juzi ni jini kidole. Jini ile ikakosa kosa. Kwa lazima walinde. Hiyo kwa nini wataumia tu? Sikufichi. Wataumia tu. Kama ni Musa Kamara mpaka leo. Hamza msimu mzima chezi. Hamza. Yakubu Ahmed, Yakubu Hussein Nangu sio moja kaumia.
Bwana, tarehe 1 ni mechi dabi ya Kariakoo. Inaonekana kama wanasimba wanatamani ifike hata kesho, wanawatamani watu walipe kisasi. Ya kweli hayo au bado kiwango sio kizuri cha kumkabili Dar es Salaam Young Africans?
Na Afrika ni sikalili. Hiyo dabi Simba shajifunza ni dabi. Na Afrika na sisi na wenzangu wasikalili. Mpira katili kama juzi Morocco. Yaani matokeo mpira katili. Walikuwa na vichwa chini kule Misri wakapigwa. Wakaja Zanzibar nyumbani wakadraw. Sawa, wakaenda Wydad wakafungwa. Wanakalili. Wasema matokeo mfukoni. Ule mpira she. Ule mpira dabi Simba hatakubali kufungwa kwa sababu mfunge na Yanga. Itakuwa ni fedheha. Fedheha kubwa sana.
Kitokea kafungwa
Mzembe. Mzembe. Watu kwa masaa mfululizo. Kiongozi amekaa kimya. Lazima ujitafakari. Imefungwa fungwaje? Ukizungumza na kamata. Hadi Simba kazungumza siku moja mpaka leo. Mpaka juzi tikiti mpaka leo. Akitafuta kiasi anazungumza hii hichi. Au mkamati. Simba kuzungumza ukweli unaonekana mnafiki. Kumbe wanafiki kwa wao wenyewe. Wanafiki. Waache unafiki. Sifa cha unafiki sio timu bora shehe. Sio kutufunga na Yanga. Yaani fika cha sasa hizi mpaka Simba iko finali tuongoza kundi.
Lakini wana Simba wengi baadhi wanafiki. Tukicha unafiki, sisi tunatoboa kimataifa kwa tuende sisi. Lakini sisi tunazidi unafiki mwingi wana Simba, tuache unafiki. Unaanzia ndani ya Simba yenyewe, unafiki unaanza ndani ya Simba yenyewe, ndio maana kuko vizuri. Wewe mtu anakaa uchochoro anasema miaka 4 Mo pesa toi, pesa kwa mtu sawa. Kiongozi anasema asa Mo pesa toi. Hizi mkutano unafanyika nini sasa kama Mo pesa toi? Waambie wanachama. Wao ndio chochoroni. Mo pesa toi miaka 4 yote atoi hata shilingi. Ni Simba inakwenda Angola, inakwenda Ethiopia, yani inakwenda Tunisia, usajili mdogo akutoa Mo. Hela cheza ua Dese Mkwaya. Ukiuliza kichwani. Hela kauza cheza ua Dese Mkwaya. Ni milioni 3. Milioni 3 ya mshahara. Hela tiketi kweta kumleta kipa, ukimleta ule Oura, ukimleta ule nani ile Msenegali Agei, ukija uchama chama hapa tu yake usajili umlipe wao yote sita. Hela milioni 3 utoke hapo kwa ndege Terminal 3 mpaka Ethiopia, Angola, hela hiyo hiyo ya hoteli namba 5 kula huko njiani. Tuwe na chama, tusiongopewe. Tusiongopewe wanachama Simba wengi sana pia kuisha mapango pori. Ongopewe basi. Kama yeye anaongopewa si kweli. Simba kasi mpaka sasa hivi Simba ni Mo, mpaka ile jana usiku ni Mo, si mtu mwingine shehe. Kama Mo hatoi pesa, waseme hadharani kuna viongozi, mtisha mkutano dharura, jamani, kuna hichi na hichi, hawataki kusema. Wao wanataka kulumbana tu, kumpiga vita, watuma watu. Hii Simba na tuwe makini sana, tutapotea msimu huu. Hivi tutapotea kimataifa. Tukilumbana NBC tunakosa, sasa hivi tunakosa. Nafasi ya kwa ligi, bado nafasi ya 5 tukashika.
Neno lako la mwisho kwa wanasimba.
Wana Simba wenzangu, tuwe makini sasa, tuache unafiki. Tuache unafiki, kuongopewa na viongozi. Tudili msimamo mmoja. Katiba Simba inasema mwaka jana makao ya uchaguzi mwezi wa pili, tarehe 22 mwezi wa kwanza, Mangungu kapata muda wake.
Lakini yeye amesema bado.
Bado kwa katiba ipi? Anaforce madaraka. Anaforce madaraka. Ndio maana wanatumia watu kuivuruga Simba, watu pembeni kama GB 64, GB na mwenzake Dr. Mo. Dr. Mo Chambo.
Lakini wameomba msamaha.
Msamaha nini? Msamaha nini? Kila siku wao. Msamaha kila siku, kila siku. Si kweli. Tumsamehe nini? Simba tunapigwa. Wale ngome si moja kwambia watu nani kazi yana zile zote za Simba wamepewa na Jeruti. Simu kapewa na yuko Ujerumani, simu ya touch ile. Dr. Mo alikuwa ndani Oysterbay. Nini alimtoa ndani kwenye zungumzo jezi. Leo rafiki yake. Haya, ukija jezi ya Simba kapewa Dr. Mo. Bibi Dr. Mo kapewa jezi na Jeruti. Ukija mchungaji jezi kapewa jezi. Wamepewa jezi. Watu wa kazi hawana. Na ule msemaji wa kafudogo akambaga. Kazi hawana. Uchaa mbaya. Bila kupewa vibaya. Nunua mwenyewe, fanya kazi. Wote kazi hawana, wa njaa. Njaa inaweka pale Simba. Njaa inaweka pale Simba.
Shukrani sana.
Asante.